Sana, ni kama miaka 2 hivi imepita, sauti yangu ilikuwa bado haijasikika tena kwenye interview na exclusive za Manye Media, na leo niko zangu mitaa ya nyumbani kabisa Kentucky, na hapa ni Bowling Green, na appreciate sana kwa wadhamini wetu ambao wamekwenda kuidhamini. Asante Mkanta kudhamini kipindi chetu na tunakupelekea William Mkanta. Asante kwa kutudhamini, tuna appreciate sana kwa kila kitu mnachokwenda kukifanya. Faustin Kaganda, asante pia kwa kudhamini. Yurida ndo wadhamini wetu wa kipindi na exclusive ya interview ya leo ya Kevin Diploma kupitia Manye Media. Mimi niseme tu kwamba nampa salamu zangu za dhati Mr. Waziri, wangu anaitwa Mr. hataki nimtaje jina. Anyway, tuachane naye. Niko na Skin Boy. E bana, mambo vipi?
Salamu.
E bana, kwanza niseme tu kwamba hapa ndo nyumbani kwake Skin Boy anakoishi na ameamua tu kwamba leo tukutane naye hapa, lakini mimi nilimwambia kwamba tukutane kwenye studio za Manye Media, akasema kutokana na muda wake ni vyema tu ningekutana naye hapa ili tuweze kuchanganya makaratasi. Na kwa nini niko naye, tutakwenda pamoja. Usisahau kusubscribe bwana, kusubscribe ndo mpango mzima, ili taarifa ikufikie na upate update zote ambazo zinaendelea. We subscribe hapo kwenye Manye Media na kila kitu kitakuwa poa. Skin Boy, leo nimekutembelea maskani yako na nasema kwanza habari za siku,
Salama kabisa, sina shida yoyote.
pole na majukumu.
Asante sana.
Unajua kuna vitu fulani hivi vikibadilika majukumu kidogo yanakuwa yanamfanya mtu anakuwa haonekani. Watu tunapokuwa hatuonekani ina maana kuna majukumu fulani hivi yametufanya tujifiche.
Yeah.
Wewe kwako imekaaje?
Yani busy sana.
Busy.
Busy.
Kazi ama production ama nini, mziki?
Yote. Yani kazi, yani nafanya project nyingi sana saa hizi. Yeah.
Sawa.
Yani nataka nifanye song yani na kutoka tu mara moja.
Na kwa nini umekaa kimya sana kwenye game?
Naandaa yani ni maandalizi ya ndoa yangu yenye itafanyika November 12. So nimesema ngoja nikae kidogo kwanza, muziki niweke pembeni, afu niendelee mambo yangu kwanza kidogo.
Kwa hiyo sababu za kukaa kimya kwenye muziki ni kwamba uko busy na maandalizi ya ndoa yako.
Yeah, kabisa.
Hongera sana.
Thank you.
Umesema ndoa yako inafanyika mwezi wa 11 tarehe 12, ni kweli?
Yes.
Na baada ya hapo ndo unaanza kutuletea mavitu mangoma.
Yani back to back, back to back. Hit song, hit song, hit song.
Sio kwamba ndo ndoa itakufanya sasa uwe busy kwa ajili ya kutengeneza. Unajua wakati kwenye ndoa pia kuna watoto wanahitajika na nini vitu kama hizo. Sasa ule muda wa kutengeneza mziki, afu kutengeneza ndoa, kutengeneza watoto, huoni kama utatuongopea hapo katikati?
Hapana. Yani I promise nitavihandle vizuri sana. Nitahandle everything. Yeah.
Hebu nikuchokonoe vipi? Toka tulipozungumza mimi na wewe ilikuwa ni mwaka 2020, tulizungumzia habari ambao ulikuwa unazungumza kwa uchungu sana na ilikupeni sana. Vipi ombi langu uliweza kulipokea vizuri ambalo nilisema kwamba wewe na ndugu yako Diamond mnaweza mkasameheana? Vipi, ulimsamehe?
Mi naona, one day aliwahi kunipigia simu akisema ya kwamba mmeongea, mzungumza kabisa, akisema yani fresh tu, lakini alinipa half ya hela afu ana tu hivyo hivyo. Yeah. Ila baadaye anasema anamaliza, so hakuna shida, tuko sawa.
Ndo vizuri, mi nasema tu ndo vizuri kwa sababu wewe ni msanii mzuri, Diamond pia ni msanii mzuri, na Diamond kwenye industry ya mziki wa Kiswahili ametufungulia mwanya, mianya kwa lugha nzuri kidogo, na kweli ametusogeza mpaka leo tunaweza tukapata show kutoka Marekani kwenda East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, tukaenda Congo huko, umeona, tukaenda Msumbiji huko, tukaenda wapi popote, kwa sababu tayari yeye huko kote ashafika na ashafungua njia. Mi nasema tu kwamba sharp sana kwako kwa sababu umeweza kulipokea hilo na kuweza kukubaliana na kile ambacho tulizungumza kwenye simu ya call conference, mimi pamoja na Diamond na wewe, na mambo yote yakawa poa, na umenihakikishia hapa mbele ya hadhara kwamba alikupatia nusu na nusu nyingine atamalizia, lakini amani inaendelea. Hiyo ndio poa sana. Kubwa zaidi sasa tuambie, ujio wa ngoma yako mpya. Kuna maki juzi nilikuta kwa location una shoot video, ingawa ulinifukuza pale nisisikie audio.
Ngoma Naandaa kabisa sana, ila kuna shooting sijakamilisha. Nikizani nitakamilisha probably next month, and next month mjitayarishe, yani kuna kitu kikubwa kitatokea.
Nilipata taarifa kwamba baada ya ujio wa Innoss'B hapa Kentucky ulikutana naye na kuna chochote kitu ambacho mlifanya kama maongezi. Je, yalikuwa yanahusiana na hiko kitu ambacho tunataka kutoa sasa hivi ama vipi?
Innoss'B tumeongea, ila ameniambia kwamba mpaka next year, so nasubiri. Hata mimi pia this year niko busy, tukiagree na next year, so hakuna shida. Yeah.
Na vipi kwa upande wa management yake? Dau lilikuwa kubwa sana ili kufikia mchongo uwe sawa, ama mlizungumza tu kwa sababu wote ni wanamuziki?
Tulizungumza tu mimi naye, sio mambo ya management ama nini, tulizungumza tu face kwa face.
Mlipata nafasi ya kukutana na mkazungumza na mkamaliza.
Yeah, kwenye show yake. Yeah.
Asante. Umetuambia kwamba huu mwezi utakuwa bize, na kutokana na huu bize si yani mwaka huu utakuwa bize, mwaka kesho unaweza ukafanya vitu vikubwa ambavyo umetuandalia sisi mashabiki zako. Je, kwenye mikiki mikiki ya mziki, kwa sababu hapa katikati kuna kitu kinaandaliwa, Manye Media wanaandaa kama, excuse me, wanaandaa kama fiesta hivi fulani, au tunaweza tukasema kuna mashindano fulani hivi ambayo Manye Media wanaandaa pamoja na kabineti yao, na hii itakuwa ni nzuri sana kwako wewe mwenyeji wa Kentucky, kwa sababu hii itafanikia hapa Kentucky na tutaitangaza suni tu, na matangazo yake yataanza kuruka hapo karibuni tu kuhusiana na hii hapa inayokwenda inaitwa African Talent Festival, African Talent Festival, African Talent Festival. Kwa hiyo na itakuwa na awards za fedha, sio zile za machupa za kukatana. Hatutaki zile award za machupa kwamba unachukua chupa unaenda kuweka ndani, mwisho wa siku skuli imedondoka huko linakukuta linakuvunja kichwa for nothing. Hiyo hatutaki. Sio kwamba tunawacrush wale ambao waliwapaga machupa, hatusemi hivyo. Ila
Yeah. Mi naona hiyo ni mpango mzuri sana yani, na tutakusupport yani.
asante.
Yeah,
Asante kwa kunipatia support, na mimi nataka support zenu pia na nyinyi, kwa sababu watu watakuja kuwasikiliza nyinyi na majaji watakuja kuwasikiliza nyinyi. Basi tunaombeni nyinyi wote wasanii mnaofanya muziki hapa Marekani, na ma models wale mamisi warembo ambao ni wako wengi hapa Marekani, wakina Break Smith na wenzake kibao wanafanya hivyo vitu vya cultures, African cultures models, na wanafanya vizuri sana kiukweli. Mimi naelewa, na kwa sababu tulikuwa kwenye youth talent in hapo Ohio Cleveland, nilishuhudia vitu vingi na vizuri, na hata kwenye show zao nilikuwepo, na hata kwenye Manye Media ukienda tu huko kwenye tube ya Manye Media unaweza ukaziona hizo show na nini kiliendelea. Hakika show ilikuwa tamu sana na nilienjoy. Wana mitindo walivalia nguo za kiasili, walivaa vitenge na nini, na mambo yalikuwa poa. Hivyo na mwaka huu tumeileta Kentucky sasa, ambako ndo nyumbani kwako wewe, Skin Boy. Hivi kweli nikiweka Skin Boy naweka Mandi Classic, Snaz Rapish, Golden Lunda, nani kuna watakuwaje?
yani itakuwa kitu kubwa sana kwa sababu sote tuko wasanii wakubwa sana yani, tunasikilizwa sana. Kizani tukikuwepo pamoja kwenye hiyo festival taleta watu wengi, fans wengi sana. So na shout out to my artists, yani wasanii wote wanafanya muziki yani Afrika everywhere, shout out.
Muziki.
Nawapa shout out kabisa, muendelee kujituma. That's it. Yani msikate tamaa.
Vipi, una mpango wa kutoa AP ama ndo mmeanza kuisahau kwa sababu wasanii wengi walikuja na training za AP, AP, AP afu kimya? Kwako imekaaje?
Sina mpango wa kutoa EP. No.
Album
Album next year maybe kama May hivi June naweza nikaandaa, yani katikati ya mwaka.
unaweza
Yeah.
kati ya mwaka. Alright, so imekaa poa sana. Na vipi kuhusiana na familia?
Yako kiundani, yani kuhusiana na familia yako kiundani, kwa sababu wewe ni msanii na unakutana na watu wengi. Maki majuzi juzi hapa nilikuona kwenye TikTok uko Miami, mara sijui Nevada, mara California, alafu na watoto watoto unabadilisha tu watoto watoto tu hivi, labda ukweni kwako huko kwa huyu mkeo wanaichukuliaje? Mkeo pia anaichukuliaje? Ama ni mifumo yenu mmekubaliana? Kwa sababu wewe ni msanii mkubwa, Skinny, so unapokuja kumuoa mtu afu mwisho wa siku unaanza kumpa pressure za mitandao, wewe kwako hiyo umejipanga vipi?
Hiyo I used to do it. Yani hiyo kukaa na wasichana tofauti, I used to do it, but saa hizi nimekuwa na mke wangu, nimetulia kabisa, I promise. Yani siwezi pita kinyume na sheria kabisa. Yeah, straight straight. Yep, no more wasichana wengi, hapana. Hapana. Hiyo sio maisha. Yeah.
Sawa. Bana, kama unavyomsikia Skinny Boy anasema mambo ya kuchiti tena ndio hivyo, yani kwa herini, ma XX kwa herini, kwa sababu sasa hivi anakwenda kuwa mume wa mtu rasmi na mziki wake utaendelea kama kawaida, na ni msanii ambaye mimi namkubali, na hata wewe unaonitazama kupitia Manye Media unamkubali pia Skinny Boy, na nakuomba tu kwamba kama hujawahi kumjua Skinny Boy ama ndo mara yako kwanza unakutana na sura ya Skinny Boy, ndo huyu hapa, na nikuombe tunaenda kwenye social media zake za Instagram, Twitter, akaunti yake ya YouTube channel. Hebu tuambie majina yako ya akaunti zako huko kwenye YouTube, kwenye social media.
Majina ni skinnyboy_music. Ukienda YouTube na type Skinny Boy S SKINNYBOY, unaweka space, unaweka music, utanipata YouTube. Ukienda Twitter the same, unaweka skinnyboy_music, Instagram hivyo hivyo. Yeah. Facebook natumia, situmii Facebook sana actually. Sana sana natumia.
Ya watoto
Yeah, yani mambo kama hayo. Yes, unajua sisi wasanii tunapitia challenge nyingi sana. Yeah, vitu vingine hatuhandle, so tunaacha tu inakaa. Ila unajua we have to be cool kwa fans zetu. Akifanya vibaya, yani unakaa tu, unakuwa sawa tu. Yeah, ila ndo hivyo.
Vipi katika wanamuziki ambao wanaofanya vizuri hapa Marekani, wewe unataka uwe nani? Yaani sizungumzii nyinyi mnaomba Kiswahili, nazungumzia mziki wa Kimarekani. Wewe unataka uwe nani?
Kwa upande wangu mimi na rapper wangu, like favorite rapper. Alafu ni mshikaji wangu huyo, nani, Lil Baby. Ndo wanamuita Lil Baby. Ila sisi Marekani wanamuita Lil Baby. Yo, Lil Baby.
Sisi watoto wa kiume watu wanamuita Lil
Ila Lil Baby. Okay, sawa, yeah. Huyo mshikaji wangu sana, hata video call tunazungumza, hata ukienda Facebook yangu utaona jamaa tunapiga story, afu tumewahi kuongea nikimpost afu akicomment, unaweza kaenda yeah, everywhere, Insta, Facebook, utaona tu kila kitu inaenda. Yeah, yani huyo mshikaji wangu namkubali, afu yeye ana kelele, yani iko so cool sana.
Ana yale mambo ya kubantu.
Yeah.
Unajua mimi ni nani?
Hapana. Hapana. Afu jamaa ana miela sana huyu.
Ana miela sana.
Yeah, sana. Na, yani kwenye muziki wangu nataka nikuwe kama yeye.
Hiyo ndio ndoto yako.
Yeah.
Na wewe pia unataka miela sana.
Mimi nataka miela, ila sitaki majitapo, yani hata na hela tu nitakuwa easy sana, calm, yeah.
Sio kwamba mimi nimekuja na kamera zangu, wewe mwanangu Skinny Boy, fuck you, go fuck you. Hivyo vitu wewe kwako hapana, si ndio?
No, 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 hapana. So unajua fans ndo yani ndo kila kitu, everything.
Sawa. Ndio kila kitu. Sawa, mashabiki zako ndio pesa yako.
Yeah. Ndo hivyo.
Kwa hiyo
Yani naomba una treat vizuri. Yeah.
ni sawa na kuzaa watoto kwa wanawake wengi, kama watreat vizuri, utajikuta mwanamke mmoja anakuwa kwa sababu watoto wake hauwalindi vizuri, unakuwa na kipendeleo fulani, si ndio?
Kabisa ndo hivyo. Yeah, yani
Basi neno lako la mwisho kupitia mafansi wako ambao wamekuona siku ya leo na wa promise kwamba ulikuwa umekaa kimya kutokana na majukumu ya kifamilia, kutokana na mipango yako ya ndoa na nini, lakini siku hiyo inakuja, unakuja kuwasalimia kwa kitu kizuri.
yeah, to be honest ndo hivyo. Yani huu mwaka na vitu vingi, ila next year na promise nafanya ngoma back to back. Kuna featuring actually, mimi na Lodi Music Huyo mshikaji wangu sana huyo mwamba.
Tulikukuta pale unamcheki cheki pale kwenye screen.
Yeah, Lody Music, yani huyo namkubali, yani anatulia kwenye ngoma, melody zake pia ziko sawa. So this year nina kitu kubwa mimi na Lody Music inaweza kutoka November ama December, I'm not sure, ila tuko pamoja, nitawajulisha kila kitu, but I promise everything itakuwa sawa, back to back, back to back. Yeah.
Mimi swali langu la mwisho kabisa, utakapolijibu hilo nafikiri tutakuwa tumemaliza interview yetu na tutakuwa tumemaliza kipindi chetu kwa jioni hii ya leo, kwa tarehe hii ya leo. Zimetoka iPhone 13 Pro na nina imani hiyo simu ndo unaitumia kwa sasa. Vipi kuhusu 14 Pro?
14 Pro, siko interested enough 14 Pro kwa sababu mi naona iko the same. Yeah.
Na wale wanaoshobokea hizo 14 Pro unawachukuliaje?
Sijui ni aje sasa, sijui, yani sitaki niwatukane, ila yani wapunguze shobo tu, unajua tu.
Kuna mtu Tanzania anaitwa Baba Levo alienda kuweka bondi aisubiri hiyo 14 Pro. Sasa sisi tunaoishi United States hatujawa nazo, yeye ataipata lini?
Ah, huyo ameigiza sana sasa hapo, kwa sababu hata mi sijui, I think nimeona kwa sababu kuna media nafuatilia kwa nani Tanzania, Bongo Trend nafuatilia kwa sababu sometimes anafanya promotion, yeah, promotion anafanya. Niliwahi naona na post kwenye page yake kama nani Baba Levo amenunua nani 14, ila hizo 14 naona huyo jamaa amepost kabla hazijatoka. Yeah, kwa sababu 2 weeks ago sahii ndo wasanii wa USA wanaanza kununua. Ina maana huyo jamaa huyo sio 14, I think ndo amenunua 13, ndo gisi naona, sababu ametangaza before hazijatoka kwanza. Yeah, yani jamaa anatuongopea sana huyo.
Asante, asante. Bwana Skinny Boy ameniridhisha kwa majibu yake kwamba Baba Levo umetupiga kitu kizito, kwa sababu kipindi wanafanya promo za iPhone 14 ya Pro Max, sisi huku tulikuwa bado hatujazipata. Yaani tuko United States ambako kiwanda cha Apple kilipo. Sasa wewe mwenzetu ukatoa miela yako, siku ile tunakuona tu ukampa yule customer service wa hiyo duka kwamba ikija wewe wa kwanza kuipata. Mimi nasema wewe sio wa kwanza kuipata kwa sababu hata sisi hapa tuna 13 Pro Max tumezificha kwa sababu the same phone, yani ni vitu ambavyo viko sawa sawa, yani ni ile 14 na 13, yani 13 na 14. So Baba Levo, kama unataka 13 nitumie hiyo hela yako, mimi nitakusendia hii ya kwangu, afu mimi nitakwambia nakuona tunatumia simu gani. Ndio maana mara nyingi natumia zangu Samsung kwa sababu hizi zimekuwa kama zile sidilia za mtumbani Kariakoo. Asante sana, nilikuwa na Skin Boy. Shout out sana kwa Skin Boy kwa muda wako, na nasema Mungu akutangulie ndoa yako. Mimi nitakuwepo kwenye ndoa yako. Alafu unajua kama mimi ndio MC wa ndoa yako.
Yeah, shout out to MC. Huyo ndo atakuwa MC, yani huyo atawakilisha sana, yani haitakuwa bored, itakuwa vibe, vibe, vibe. Alafu kuna after party, umealikwa after party.
Sasa wewe Skin Boy.
After party nimechukua nyumba kubwa sana, no.
Umechukua BNB?
Airbnb kabisa kubwa, humo mna kila kitu, yani vinywaji,
Sawa. Watoto sisi mabachela umetuandalia.
ah, tena watoto yani watakuwepo sana.
Asante, asante. Na director pia anasema naye anahitaji kadi. Asante.
Shout out, huyo jamaa mshikaji wangu sana huyo, mtu wa kazi,
Yeah, huyu director usimtaje jina, hataki leo jina lake lini.
anapiga kazi sana huyo, hata kama hataki, ila yeah, shout out to him bro. Yeah.
Sawa Skin Boy, nashukuru, nitakukutanisha na watu wengi sana kwenye sherehe yako na tutachangisha sana michango ili angalau kile ulichotoa kirudi hata angalau nusu. Asante sana. Asante sana kwa wadhamini, nashukuru sana. Nilikuwa na Debs kama director, nimeamua tu nimtaje jina kwa sababu watu wengi walikuwa wanataka kujua nani ashuti leo. Ni Debs yule yule wa siku zote, na nasema
Promotion ya festival, huyo hapa ndo boss kabisa. Yani don't, yani usimtanii sana. Yeah, huyu jamaa ana hela, hata kama ongea ana hela sana. So msikose, tunaandaa hiyo festival, ma models, artists, producers, everybody. Naomba mkuwepo. Kuna huyu model mmoja nani, Gina, unamjua?
ahadi.
Yeah, huyo hata kama tuongeagi but Huyo anajitumaga. Shout out to her. Yani since niko USA, nilikuja 2018 na yani na nafanya hiyo kazi yake ya model. So yeah, shout out to her. Asikati tamaa, yani hivyo hivyo. Na si pia wasanii tamunga mkono. Yeah.
Asante, bye.